Kijiji cha Kombani katika kaunti ya Kwale ndicho kilikuwa kilele cha operesheni ya mapema asubuhi ya leo. Juhudi za maafisa wa polisi wa kawaida na wale wa GSU zikielekezwa nyumbani kwake Omar Mwamnuadzi, jamaa anayejitambulisha kama rais wa vuguvugu la MRC. Lakini kwa polisi, msako huu ulikuwa kibarua cha ziada.
And on our arrival at the scene, we met some kind of resistance from a group of several young men who were armed with pangas, machetes, bows and arrows.
Kwa kuwa polisi walikuwa na taarifa kuu kutoka vitengo vya usalama, hawakuthubutu kufa moyo.
There was an exchange of fire, and eventually we managed to subdue him. We were able to recover one AK-47 rifle with 15 rounds of ammunition, and we managed to arrest that 8 young men who all along we have been aware he has been using them as his bodyguard.
Watu wawili wanaoaminika kuwa miongoni mwa kundi la vijana 38 waliojaribu kuwazuia polisi na hata kuwatupia bomu la petroli wakapoteza maisha yao kwenye tandabelua hilo.
Our aim was just to walk in, if they would have allowed us free access, to just walk in and get them and then we go away. But you see that with that kind of a resistance, we had of course to make sure that we used the minimum power.
Na baadaye watu wanaoaminika kuwa wanachama wa kundi la MRC wanadaiwa kulipiza kisasi kwa kumkatakata hadi kufa naibu wa chifu wa eneo hilo la Kombani Salim Changu kwa madai kuwa huenda alishirikiana na vitengo vya usalama kufanikisha kutiwa nguvuni kwa Mwamnuadzi. Tukio hili limewadia siku ambayo waziri wa usalama wa ndani Katoo Ole Metito alikuwa akikutana na viongozi mbalimbali katika kutathmini swala kuu la tishio la usalama mkoani humo. Mwamnuadzi alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa 7 yakiwemo umiliki wa bunduki, umiliki wa silaha hatari, uchochezi na kupatikana na vipeperushi vyenye kuangazia sera za MRC miongoni mwa makosa mengine. Alikanusha mashtaka na atazuiliwa hadi Jumatatu wiki ijayo wakati kesi dhidi yake itatajwa tena. Washukiwa 37 waliokamatwa pia wameshtakiwa kwa kosa la kujihusisha na mtu anayemiliki silaha. Itasubiriwa kuona mkondo wa mambo utakavyokuwa, kwani kukamatwa kwa Mwamnuadzi kumejiri siku chache tu baada ya msemaji wa MRC Rashid Mraja kutiwa nguvuni na pia katibu mkuu wa kundi hilo Randu Nzai Rua pia kukamatwa. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.